Wakulima wa zao la korosho wa wilaya ya Tandahimba na Newala mkoani Mtwara wameishinikiza Bodi ya Korosho Tanzania CBT kusitisha kuendelea kwa minada ya korosho ghafi kutokana na bei ya zao hilo kuanza kushuka. Akizungumza katika mnada wa 11 uliofanyika katika kijiji cha Kitama ya kwanza wilayani Tandahimba, wakulima wa zao hilo wamesema kwa sasa wanunuzi wamepungua kwa kiasi kikubwa, hivyo hawawezi kuleta ushindani katika soko kama ilivyokuwa mwanzo wakati minada inaanza.
Mashaka inanipa kwamba tutakuja kufanya mnada mwingine na mwingine, yani bei zitakuwa chini. Nakumbuka tulikotoka barua za wanaohitaji korosho zilikuwa ni nyingi zaidi ya 70, lakini leo tumefika 10. Inawezekana mnada ujao tukapata 2 tu.
Lakini sioni bodi ya korosho anatusaidia sisi mnada unaposhuka bei, ananyamaza tu, kututafutia wateja ukuzidi bei hakuna. Kwa hiyo mimi kama mkulima naomba mnada huu uwe mnada wa mwisho, yani tusifanye mnada mwingine, ili angalau tupate maslahi ya bei ya korosho. Korosho isishuke tena, isije hata mwakani matajiri wakaanza bei ya chini, wakajua kama mwakani tukifika mwisho mwisho kule tunanunua bei za chini chini sana.
Tukusudii kuvunja sheria, tunakusudia kulinda maslahi ya ukulima wetu.
Akizungumzia hali hiyo, mwakilishi wa Bodi ya Korosho Tanzania CBT James Johnson amesema kuwa sheria iliyopo inavitaka vyama vya ushirika kuuza korosho kwa mnada kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, hivyo mwenye mamlaka ya kusitisha au kufunga minada ni Bodi ya Korosho na sio mtu mwingine, huku meneja wa chama kikuu cha ushirika TANESU Mohamed amekiri kuwa korosho zimekwisha kwa wakulima.
Kubaliana pale kipindi kile tulisema kwamba korosho bado zipo. Kwa hiyo tuendelee na minada mpaka pale itakapokuwa korosho wananchi wameishiwa.
Kwa sababu hakuna korosho inayovunwa leo. Tungekuja mwezi wa 9 hapo tungeona mabibo yamejaa shambani hapa, si ndio? Lakini leo mabibo yapo. Si tuko mikoroshoni ya mabibo yapo. Ina maana korosho imeisha.
Chama hicho kimeuza korosho kwa bei ya kati shilingi 3,400 na shilingi 3,500, ambapo jumla ya tani 3,000 ziliuzwa huku tani 3,400 zikibaki kwa kukosa wanunuzi katika mnada huo wa 11.